Sawa bwana, labda
Ni msongo bwana, msongo.
Msongwe. Mkongo ni kwenye mawasiliano.
Sio ni huu ni msongo.
Oh, msongo.
Mkongo ni kwenye mawasiliano.
Huko
Mkongo ni kwenye mawasiliano.
mkongo wa taifa ndo ile sasa.
Okay, sawa.
Huku ni msongo.
Kwa hata hii sasa hivi ni huu msongo wa kilovolt 400 kutoka Chalinze kwenda Dodoma.
Anasema tangu nimefungulia radio nilikuwa nawaza Teddy hayupo, na leo anasema nimesikia tu kicheko nimejua yupo. Sadoki Kibona yuko Chimbuya pale. Asante sana. Yupo bado.
Hata hivyo jana sio kama hakuwepo, alikuwa na majukumu ya kiofisi nje ya ofisi, ndo maana hakusikika hapa.
Yeah, kabisa.
Angechekea kule kule sasa.
Na si ndo tulikosea.
Tukumpa nafasi ya kucheka.
Amkunipa nafasi tena.
Kwanza ulikuwa unatusikiza?
Yani kutoka hapa nilipotoka mpaka nilikokuwa masaa yote sisi mkicheka na sisi tunacheka.
Oh. Wasikiza magaidi. Na wewe ni gaidi.
Umeambiwa hakuna gaidi Tanzania.
Hakuna ugaidi.
Hakuna ugaidi, ila kuna viashiria.
Ilikuwa tu ni tishio
Ilikuwa?
Viashiria tu.
Ni tishio na kwa ugaidi Tanzania bado hatujafikia huko, lakini kuna vile vinavyo. Hukumsikia waziri wewe.
Ila watu wamepiga kelele sana kuhusiana na hilo neno la ugaidi.
Kwani waziri hamkumsikia wakati anatoa ufafanuzi?
Ndo tumemsikia, lakini mwanzoni hakutoa ila ugaidi kidogo.
Yaani sio ugaidi, sio ugaidi in such. Yaani ni kuna, yani uwezo ukapata kitu cha pamoja lakini ni tu
Sasa cha kufanya nafikiri kwa sababu tumemkosa, tutajaribu wakati mwingine.
Yeah, na wakati mwingine kamanda kama atapata nafasi atatucheki hapa.
Hakuna shida, hakuna shida.
Akitucheki basi tutaungana naye. Kwa hiyo msikilizaji akae namna hiyo.
Sasa tutazame miandiko ya wahariri, wanasemaje leo.
Sawa. Okay.
Leo vipi miandiko mmeichungulia tayari? Ina vipi imekaje bwana?
Teuzi teuzi nyingi sana.
Kuna gazeti la Nchi lenyewe kidogo ndo limeenda Mwananchi.
Unamaanisha Mwananchi ama Habari Leo? Aha.
Lile Habari Leo ni la serikali.
Kwa hiyo serikali.
Unajua kuna tofauti kati ya nchi na serikali.
Ah, okay. Okay.
Kwa mfano yanayofanyika mengine ni matishio ya serikali na mengine ni matishio ya nchi.
Na mimi nitaeleza la kwangu, wewe umeeleza la Mwananchi. Gazeti
Lenyewe tutalifuatilia, maana lenyewe ndo limeandika kama vita. Mabadiliko ya Chama cha Mapinduzi ni kama vita.
Ugomvi.
Kama ugomvi la nchi.
Gazeti gani? Gazeti gani?
Mwananchi Tanzania.
La mimi kwenye gazeti ambalo niko nalo
La wenye mabadiliko limeandikaje ama halipo leo?
La wenyewe.
Wenye mabadiliko.
Ndio huyu ndio muhusika sasa.
La wenye mabadiliko lipo
Wameandika
Wenyewe kama ugomvi ama?
na hapana, lenyewe kikawaida tu.
Utashi.
Si unajua tena.
Maboresho.
Lakini gazeti ya la wenzetu hao wanaobeba mabango wanazunguka, ama niseme wanabeba vitu wanauza kupitia mabango, wanyonge.
Wanyonge. Kwa mujibu wao wenyewe, sio sisi.
Kwa mujibu wao, kwa mujibu wao wamewaweka jab.
Waibodi. Kuna nini tena? Kuna nini tena huko? Hawa tuanze sasa.
Sawa, mimi nianze na hili gazeti la wanyonge.
Sawa, unayo mangapi kwanza?
Inayo matatu. Nina gazeti la Mwananchi.
Ambayo ni Mwananchi.
Sio Mwananchi bwana.
Sawa.
Na gazeti la Uhuru kweli daima. Nina gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, lakini na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Lakini sio dhambi pia. Sawa, ulilolikataa mimi kwangu limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mwananchi Tanzania ninalo. Lakini na gazeti la serikali kwa maana ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Sawa.
Ninalo gazeti huru la kila siku Majira, liko hapa. Tutalisoma pia kwa uzuri zaidi. Haya ndio magazeti mama nilionayo kwa siku ya leo.
Yaani wakati mwingine nikikaa nacheka nasema da. Yaani baba mkwe anasema kweli mwanangu aliolewa.
Au huu sitini neno. Huo sitini neno.
Kwa mwanangu alipata mwanaume. Akinuna nachekeshwa humo ndani. Hamna kununa mpaka asubuhi. Sawa, niko na gazeti la Wamachinga hapa, nianze nalo. Habari kubwa inaandika mabadiliko CCM. Mwanri Chacha walamba uteuzi CCM. Mongela, Dr. Dimwa, Gavu na Joshua Mirumbe waondolewa.
Unajua leo wakati nakuja nimetafuta sana shati yangu ya kijani.
Ndio. Unayo kwani?
Sana. Ninayo, sijaiona ilipo.
Sasa kwamba nivae ile suti yenyewe ya kazi ya kijani, prosesi nyingi.
Kwanza kunyoosha, kufanyeje?
Yani
Ona huyu jamaa anaamka dakika ya kwenda kazini, kwa sababu ungeamka kabla.
Yani lakini hii yote acha tu nikasema nitazibeba hizi furaha zangu moyoni na nitakuja kuzibwaga hapa na muelewe tu hivyo hivyo, lakini nitaka niwasilishe furaha hii kwa kuvaa kitu cha kijani.
Kilichokufurahisha nini?
Lakini hata hivi sio mbaya, unayenitazama unaweza tu pia ukahusianisha ili jambo na
Hilo hapo. Ni director mara nyingi amekuwa akisema likae chini
chini tena.
Au leo unaliweka kimkakati.
Alifai.
We bana we.
Leo unaliweka kimkakati.
Alifai ila amesema. Alisema alifai.
Director, shoot hiyo. Tunaye ndani ya nyumba bwana.
Pima hiyo.
Hapa anakwama sasa huyu naye director. Director, vipi?
Aoni.
Amekwama.
Hapo sawa.
Yeah, basi bwana.
Hapo sasa director sawa.
Hapa sawa.
Hapo sawa. Sasa peleka huko hapo hapo. Peleka kwa ndugu yangu hapo.
Bwana, hii bwana.
Baba mkwe naye aingie YouTube jamani.
Kwa kweli
Baba mkwe naye aingie YouTube.
Sema director unaiona hiyo?
mabadiliko yale ya tunguu, mabadiliko yale yamenikosha sana yani.
Soma hiyo.
Eti mabadiliko ya tungu.
Kwa nini?
Yale.
Sasa si kwa visiwani kule.
Sasa kumekucha.
Hiyo pigwa visiwani.
Sasa hili jogoo likawika Zanzibar, sio Dodoma tena.
Sio Dodoma tena.
Soma huko dada.
Sawa. Waziri wa zamani wa fedha Zanzibar Jamali Kassim naye ang'ara kwa nafasi ya uchumi. Joto la panga pangua safu ya wakuu wa mikoa wilaya lazidi kupanda. Nilisoma sehemu moja hivi kwenye mitandao ya kijamii jana, wakasema aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora amekuwa. Sasa mimi nikajiuliza, kwani alishatolewaga lini?
Yupi sasa?
Si Chacha.
Walikuwa wanamaanisha Mwanri, Agrey,
Waliandika kabisa na jina kwenye mitandao ya kijamii.
Waliandika nini? Kwa mfano ambaye
Aliandika kabisa na jina Chacha, aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Chacha amekuwa naibu,
Paul Chacha.
unajua yeye
amekuwa nani?
Ameenda
Wa
yuko kwenye
kwenye
fedha, mambo ya nini?
organization huko.
Oh, yes.
sio fedha, yupo organization hii.
Sasa mimi nikajiuliza kwamba kwani alitolewa lini? Au kwa sababu ameteuliwa leo ndo wameshaanza aliyekuwa.
Unajua kuna Kiswahili kinatupa wakati mgumu wakati mwingine, na unatakiwa ukielewe.
Sana sana.
Usikiongee ama kukiandika Kiswahili kwa sababu Shadrack aliandika hivyo.
Aliandika hivyo ama alizungumza hivyo.
Haujui yeye aliandika akiwa kwenye muktadha gani na wewe uko kwenye muktadha upi.
Yeah, sure.
Sasa kuna kitu ambacho watu wanakikosea. Kwa mfano, mtu akifariki hata ikipita dakika moja ni aliyekuwa,
Yeah, sure.
si ndio?
Ndio.
Alipokuwa hai man.
Kwa mfano mimi hapa sinatangaza hata sasa hivi, dakika moja baadaye kama sipo duniani, aliyekuwa mtangazaji wa Tunduma FM.
Ndio.
Sawa kabisa. Maka hatuwezi kusema mtangazaji.
Sawa. Sasa kwa huyu aliyeteuliwa?
Sasa kwa mtu ambaye anatoka kwenye sehemu hiyo hiyo wakati huo kutoka, kwa mfano Paul Chacha, huwezi kusema aliyekuwa mkuu wa mkoa,
Ndio.
Bado yuko ofisini huyo.
Bado yuko.
bado yuko ofisini. Maana utasema mkuu wa mkoa wa Tabora ateuliwa kuwa.
Yes.
Sasa hicho alichoteuliwa nacho ndo kitamuondoa kule kwenye na.
Yeah, yes.
Lakini kwa wakati huo uteuzi unamkuta alikuwa mkuu wa mkoa, kwa ni mkuu wa mkoa bado.
Mimi ndo kabisa.
Na sofa mpaka sasa hivi bado yuko pale kwa sababu ndo kama ulivyosoma hapo, tunasubiri keka lingine.
Bado.
Kwa sababu hapo kwa Chacha lazima apatikane mtu
Yeah.
Apatikane wa
Yeah,
mwingine.
kumuondoa pale, kwa
Sasa
lazima.
sababu hiki kitu sio kwamba ndio eti sasa hivi ukisema mkuu hatuna, yani watu wa Tabora sema hatuna mkuu wa mkoa. Hamna, we fanya uone kama hakuna mkuu wa mkoa.
Na ukweli ni kwamba jana kiongozi akatoa hayo, si ndio? Lakini kamati hiyo hiyo ambayo imeketi hiyo ndio kuja kutupatia mkeka pia wa marasi na madisi.
Okay. Sawa.
Imefanyaje?
Ndio inakuja kutupatia
Kamati hiyo hiyo anasema
Okay, yes, na yeah, kabisa kabisa, na nimejiandaa ndugu zangu, na nimeanza kuaga baadhi ya ndugu.
hiyo hiyo.
Na Shadrack, unakumbuka kuna siku anasema nilifurahi kweli nilivyosikia kuna mkeka, lakini kuja kusoma nikakosa amani.
Sasa
Ni hicho alichokuwa nakisubiri kama ulivyosikia hapa.
wajana umemfurahisha.
Jana nimefurahi kusema tule ukweli
Umemfurahisha wajana. Kwa wote ama kuna mmoja ambaye
kwa wote wawili.
Man
Paul Chacha mimi ni shabiki yake sana.
familia. Okay, familia.
Anaongea kama ni yani hajali chochote.
Yaani ukiwa na uhakika na kazi yako, yaani hujali chochote.
Eh.
Umeona? Kwa sababu una uhakika na unachokifanya. Mmoja wa wakuu wa mikoa ambao ulikuti jina la Dr. ni yule pa.
Pamoja na kwamba ni dokta.
Au pamoja
Yaani kwanza ukisema Dr. Paul Chacha, yani kama inakukataa hivi mdomoni eh.
Eh. Eh.
Ona, lakini Dr. nayemsema aliyempa hiyo nafasi umkuti akitaja taja hiyo.
Okay.
Yaani ipo kwa wananchi hivi, sijui daktari amesema,
Daktari. Tuna daktari.
Okay,
daktari
Oh, daktari.
okay.
nimetumwa na daktari. Umkuti anasema tu nimekuja hapa, wewe utanieleza.
Hana muda.
Hana huo muda kwa sababu anajua uwepo wa yeye pale ndo anamwakilisha huyo daktari.
Eh. Huyo daktari
Kwisha bwana.
Kuna haja gani tena kusema daktari anasema?
Hakuna.
amenituma.
Ya daktari anahangaika.
Eh.
Kwa sababu kikawaida tunajua kwamba daktari amekuweka wewe hapo.
Wewe uhangaiki manake.
Sasa mbona unataja zifu yani?
Wewe ndo mkono wa daktari. Yaani kama wewe una yani mheshimiwa daktari wetu anatoa hela ili nyie mnafanya hivi, na maana wewe hauko sehemu ya hizo hela.
Sasa masters inabidi aimbwe.
Sasa Chacha ndio.
Afu principal ni moja.
Ndo naambiwa sasa Chacha hakuwa na hiyo.
Chacha sio hayo mambo yake.
Sasa
Uzuri amesema Nibala kwamba he don't care. Sasa hao wengine wanaotaja taja manake they care as much kwamba da nisipotaja hapa naweza nikasaidiwa na watu wengine.
Hawatoshi. Ya maana hawatoshi. Wewe fanya kazi yako bana.
Ndio.
Kabisa.
Komia Aggrey Mwanri kutoka kwa balozi wa kilimo cha pamba kule kanda ya Ziwa.
Pamba nchini.
Na alikuwa mchungaji pia. Alikuwa ameanzisha kanisa.
Sasa hiyo ni kwao huko Sia. Ni Sia ni Sia.
Of course anatoka Kilimanjaro.
Kwa manake huko kwao, lakini kiserikali mpaka sasa anateuliwa kwa alikuwa ni balozi wa pamba
Ni balozi wa pamba nchini. Yeah. Walikuwa na kampeni hapo wanasambaza kilimo cha pamba nchi nzima. Kuna siku nimefanya naye mahojiano ya alikuwa ni balozi wa pamba nchi nzima.
Okay.
Walikuwa wamepeleka kule wilaya ya Iringa kule Pawaga kule.
Okay.
Walikuwa wanalima pamba kule.
Achuji yule mzee.
Yuko vizuri.
Yeah.
Yuko vizuri sana.
Sawa, lakini walioingia ndani yupo wamewaorodhesha hapa na majina yao Aggrey Mwanri, lakini yuko Paul Chacha pamoja na Jamali Kassim Ali wako hapa katika habari picha, lakini waliotoka ni John Mongella, lakini yuko Isa Gavu pamoja na Joshua Mirumbe wako hapa katika habari picha. Na katika habari picha pia yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa hapa anaongoza kikao maalum cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kilichofanyika Zanzibar jana.
Sasa kwa wadhifa huo huna sababu ya kusema rais, mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti.
Shikilia hapo, tutarudi na hii ni Sauti ya Asubuhi, dondoo za magazeti.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.